Lilikuwa si swala jepesi kama baadhi ya watu walivyokuwa wakilichukulia. Sasa tukirudi katika aya zinazozungumza hukumu za swaumu katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 184, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu anasema mfunge siku maalum za kuhisabika. Mwezi wa Ramadhani ni siku maalum zinazohesabika, ima 29 au 30. Na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yumo safarini, basi atimize hisabu katika siku nyingine. Mpaka hapa, yule ambaye hawezi kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima ufunge, lakini ikawa wewe huwezi kwa sababu ya ugonjwa, ndio hiyo wa ala alladhina yutiqunahu ma la yutiqun. Wewe ni mgonjwa, huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani. Kama ni mgonjwa mwezi wa Ramadhani huwezi kufunga, je, mwezi wa Ramadhani ukiisha unaweza kufunga? Likiwa jawabu ni ndiyo, unatakiwa ulipe zile siku ulizokuwa mgonjwa katika mwezi wa Ramadhani, uzilipe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumalizika. Ama yule ambaye hawezi kabisa, ni mgonjwa na ugonjwa wa kuendelea, yeye ni mgonjwa mwezi wa Ramadhani na ugonjwa wake haumruhusu kufunga baada ya mwezi wa Ramadhani, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wasioweza kabisa kufunga watoe fidia kwa kumlisha maskini. Asiyeweza kufunga kabisa, mgonjwa, daktari amemwambia huwezi kufunga, ugonjwa wake haumwezeshi kufunga, yeye anatakiwa asifunge mwezi wa Ramadhani, na anatakiwa kila siku moja ya mwezi wa Ramadhani ambayo hakufunga amlishe maskini mmoja kibaba kimoja cha chakula, au ampe pesa ambazo zinalingana na hiyo. Sasa tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anazungumza juu ya watu waliokuwa wagonjwa au wako safarini au hawawezi. Kuna kitu anachotakiwa kufanya. Yule mgonjwa akiwa amepona baada ya mwezi wa Ramadhani alipe zile siku ambazo hakuzifunga. Alikuwa safarini kala mwezi wa Ramadhani akiwa safarini, anatakiwa afunge zile siku ambazo alizokosa kufunga baada ya mwezi wa Ramadhani. Yule ambaye hawezi kabisa, anahitajika yeye huyu ahakikishe amewalisha maskini. Sasa wewe ambaye hukufunga kabisa na huna sababu yoyote, huna dharura yoyote, si mgonjwa, haukuwa safarini, na wewe unaweza kufunga, hawa ndio ambao tunazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala deni lake ambalo mtu amechukua deni la kutokufunga mwezi wa Ramadhani, anatakiwa hili deni alilipe. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi nilikuwa siwezi kufunga, kwa hiyo sifungi, basi amekwisha mwezi wa Ramadhani umeondoka, nitasubiri mwakani nitafunga huo mwezi wa Ramadhani ujao, basi tutaendelea namna hiyo, mambo yanaenda kama kawaida. Hakuna. Hili ni deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima deni hili lipate kulipwa.